Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Kama hatutaamua kama nchi kuwekeza kwenye eneo la umwagiliaji kwa nguvu kwa muda mrefu, hatutawaondoa maskini walioko kwenye sekta ya kilimo kwenye umaskini wao. Ili ni muhimu sana. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, nimeorodhesha miradi pamoja na ile 780 ambayo tunaendelea kutekeleza. Wabunge wengi wanasema kwa nini usifanye kidogo ili matokeo yaonekane? Hebu naomba kuuliza, hiyo kidogo nianzie wapi? Yaani ni wapi wakubali kusubiri wakati kidogo inakuja? Mimi nadhani tusiogope kuuvamia ili bahari kubwa, tuogelee. Kama tuna plan tutafika mwisho na tutatoka mwisho. Leo tumetangaza feasibility study na detailed design ya mradi wa Lake Tanganyika na Lake Victoria. Huu mradi utakuwa ni wa jumla ya hekta milioni 3. Na nataka niwaambie, nendeni mkasome, kuna mradi unaitwa the largest African irrigation scheme, inaitwa Gezira scheme. Ipo wapi? Ipo Sudan. Imeanza kujengwa 1904. Ina ekari milioni 3. Wameijenga kwa zaidi ya miaka 100. The largest irrigation scheme inaitwa Gezira. Tusiogope kuwekeza kwenye umwagiliaji. Na hapa nimeorozesha mabonde yote na maeneo yana jumla ya hekta 5,383,850, na yote haya yanaenda kufanyiwa feasibility study na detailed design na yataanza kujengwa. Na ili yasiishie njiani, niwaambie tu wote mjue, kila bonde tumeanza eka 500, 1000, 2000, yatamalizwa tu hata sisi wote tusipokuwepo humu ndani. Nyerere alifikiria kizazi kinachokuja, hakufikiria kizazi chake. Ni tuombe kwa Mwenyezi Mungu, tuache kufikiria leo, tufikirie wanaokuja, kwa sababu we are surviving. Kuna wengine walifikiria on our behalf. Hii ndiyo njia pekee ambayo inaweza kutuondoa kwenye matatizo. Na haya mabonde yote, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais kaidhinisha. Tuendelee. Irrigation ya Victoria kaidhinisha. Tumeshaanza. Tumeshatangaza feasibility study na detailed design. Tumeanza kujenga kule kwa Profesa Muhongo. Tumeanza kujenga Ngono. Ngono waliofanya feasibility study ya kwanza wamekufa, hawapo. Tusiogope. This is the right direction. Tuna Mheshimiwa Rais, tunaenda kwenye uchaguzi mwezi wa 10. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atashinda, atarudi, ana commitment na wakulima. We have this advantage, tuitumie hii advantage kwa ajili ya wakulima.
Unavyomuona waziri wangu ndivyo alivyo katibu mkuu, ndivyo walivyo manaibu makatibu wakuu, ndivyo walivyo wakurugenzi na maafisa wote wa Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo hili niliona ni vizuri niliseme kwa sababu teamwork ndiyo ambayo imetufikisha hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais alituelekeza kuwekeza katika kilimo cha umwagiliaji wakati anaingia madarakani. Leo hii tunavyozungumza hapa, Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani mwaka 2020 wa fedha 2020-2021 kulikuwa na miradi 13 tu ya umwagiliaji. Leo tunavyozungumza kuna utekelezaji wa miradi ya umwagiliaji 780 ndani ya miaka 4. Rais alisema wazi kabisa kwamba nataka tuende kwenye kilimo cha umwagiliaji kwa sababu kubwa mbili. Kilimo kinahitaji maji, hakihitaji kutegemea mvua peke yake. Tuondoke kwenye kilimo cha bahati nasibu ili tuweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Haya ni maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyaweka kwenye wizara yetu, na ndio maana alipandisha bajeti ya umwagiliaji, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Wakati anaingia ilikuwa bilioni 46 peke yake. Leo Tume ya Taifa ya Umwagiliaji katika mwaka wa fedha huu unaokwenda kumaliza ilipokea bilioni 403 ambazo zinaendeleza uwekezaji kule. Lakini kama haitoshi, wakati rais anaingia madarakani, eneo la hekta ya umwagiliaji nchini ilikuwa chini ya hekta 700,000 nchi nzima. Hiyo ni miaka 60 tangu tumepata uhuru. Dr. Samia sasa hivi anatekeleza miradi yenye ukubwa wa hekta 534,000 ndani ya miaka 4. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba lengo lake ni kuhakikisha kilimo kinakuwa cha uhakika, tulime throughout the year ili tulete tija kwa wakulima wetu. Lakini Mheshimiwa Rais ametuelekeza vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba tununue magari kwa ajili ya kuchimba visima ili tuweze kumsaidia mkulima mdogo mdogo kule chini. Leo unaona juzi tulikuwa tunapokea magari 7 ya umwagiliaji ya kwanza ameshafika, mengine 11 yako baharini, na bodi zetu tumeshazielekeza na zenyewe zitakuwa zinanunua magari ili tuweze kuwafikia wakulima kwenye kila mkoa. Na moja ya operation tunayokwenda kuifanya hapo mbele, haya magari sisi hatutagawa kwenye mkoa mkoa, yaani tunaondoka na gari zetu zote. Tukifika kama ni mkoa wa Songwe, magari yanafanya kazi, yanamaliza pale, yanahamia mkoa mwingine. Tunataka kuona tija katika kilimo kama Mheshimiwa Rais alivyotuelekeza.